Nimesikia kwamba mumesema mumefurahi vile rais, kwa sababu tulikuwa na bendera ikatuletea matatizo kidogo kidogo hapa na pale. Sasa tukaona hii bendera si ya mtu. Nikaambia rais, unajua hii bendera sio ya mtu binafsi. Hata mimi niko na bendera, sio yangu, sio yangu mimi binafsi, ni ya jamii. Kwa sababu katika katiba ya Kenya inasema serikali ya Kenya iundwe ikizingatia usawa wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya. Wale wanaelewa Kizungu inasema the government of Kenya must reflect the face of Kenya and the diversity of the people and cultures of Kenya. Katiba ndio imesema hivyo. Kwa hivyo wakati rais anaunda serikali, anaangalia pande ile, anatoa waziri pale. Anaangalia pande ingine ya Kenya, anatoa waziri, anatoa PS, anatoa mtu mwingine mkubwa. Ndio jamii zote za Kenya ziwe zimewakilishwa. Kule mtu anapata hiyo nafasi ya kubeba hiyo bendera, sio ati yeye ni mtu special, sio ati yeye ni mjanja ama ni mwerevu ama yeye ndio hodari peke yake. Kuna watu wengi hata hodari kuliko yeye, lakini Mungu amemjalia. Rais pia amemfanyia heshima, na hiyo heshima sio ya huyo mtu binafsi. Wenye kufanyiwa heshima ni jamii na eneo na watu wa sehemu ile, kwa sababu tungetaka mawaziri na pia PSs na maafisa wakuu serikalini wawe wanaonyesha uso wa jamii zote za Kenya. So Mheshimiwa Ruku akipewa bendera, kwa sababu hii tulikuwa na matatizo kidogo, tukasema inapeanwa kwa sababu tuko na matatizo kidogo pale Embu, lakini kwa sababu bendera sio ya mtu binafsi, wacha tutafute mtu mwingine kwa niaba ya jamii ya Mbeere na kwa niaba ya kaunti ya Embu, kwa sababu hakuna waziri mwingine anatoka kaunti hii ya Embu. So my younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike.